Kutoka visiwani Zanzibar, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia nchini Tanzania, Profesa Adolf Mkenda amekutana na waandishi wa habari hapa visiwani Zanzibar na kuelezea shindano la Tunzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu ambalo shindano hilo limepangwa kufanyika Aprili 13 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi ya Wizara ya Elimu visiwani Zanzibar, ameyataja makundi 6 ambayo yatashindanishwa katika shindano hilo, huku akitaja zawadi ambazo zitakabidhiwa kwa washindi katika shindano hilo.
Sasa tuzo itakuwa ni nini? Katika kila kundi ambalo litakuwa limetangazwa, ambalo nimesema makundi 6, mshindi wa kwanza atachukua kitita cha shilingi milioni 10. Mshindi wa pili atachukua kitita cha shilingi milioni 7. Mshindi wa tatu atapata kitita cha shilingi milioni 5. Alafu wengine 7 watajiunga na hawa watatu, 10 watapewa vyeti vya kutambulishwa kwamba hawa waliweza kuingia katika mashindano. Wenzetu kama Booker Prize wanapotangaza wanasema kitabu chako kikitoka, hata kama ukuwa mshindi wa kwanza, atasema the book was shortlisted in Booker Prize Award. Kwa hiyo na mwandishi mwingine bunifu kwetu anaweza akasema kitabu hiki kilikuwa shortlisted kwa tuzo ya kitaifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, hata kama ukuwa wa kwanza. Kwa hiyo mtu akienda kwenye vitabu, maduka ya vitabu, akiona vile atajua kitabu ni muhimu kukisoma kwa sababu kilifanya vizuri sana. Hiyo ni tuzo ya fedha na certificate.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Caroline Nombo anaainisha fungu la bajeti lililotengwa na serikali kwa ajili ya kufanikisha shindano hilo ambalo mbali na mambo mengine pia litahusisha zawadi na gharama za uchapaji kwa washindi hao.
Hiyo wizara yetu kwa kutambua thamani ya tuzo hili, basi tunaendelea, tumetenga fedha kwa mwaka huu wa fedha kama bilioni 1.5 kwa ajili ya maandalizi na tuzo ambazo zitatolewa kwa washindi. Lakini hata katika mwaka wa fedha ujao tumetenga fedha, na kwa sababu tumesema ubunifu huu ni endelevu, tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya tuzo hii. Tunatambua umuhimu wa uandishi kama ambavyo Mheshimiwa Waziri ameuelezea, na kwa maana hiyo tunajua thamani ya kazi inayofanyika, na hivyo kutenga fedha sio kitu tunachojadiliana. Tunatenga fedha tukijua ya kwamba tunatenga fedha kwa tukio, kwa kitendo ambacho ni muhimu kwa ajili ya taifa letu, lakini pia kwa ajili ya mataifa yote.
Profesa Penina Mlame ni mwenyekiti wa kamati ya Tunzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu, na hapa anaelezea hatua zilizofikiwa pamoja na miswada ya kazi zilizowasilishwa na kupokelewa katika shindano hilo.
Kwa kweli tunataka kusema kuwa tuzo hii imepokelewa kwa hamasa kubwa sana. Tulizindua, Mheshimiwa Waziri alizindua rasmi tarehe 12 Septemba, alafu tukawapa waandishi muda wa kuleta miswada yao hadi Novemba mwishoni mwaka jana. Lakini pamekuwa na mwamko mzuri, tukaweza kupata mawasilisho 283 kwa mwaka huu wa kwanza. Na kati ya mawasilisho hayo 193 yalikuwa kwenye ushairi na 83 yalikuwa ni riwaya. Kwa mwaka huu wa kwanza tulianza na hizo nyanja mbili tu kwa kuanzia. Kwa hiyo tumepata mwamko mzuri. Mwakani kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri, tutaongeza na hizo nyanja zingine ambazo zimebaki ili kupanua wigo wa mashindano haya.
Kutoka visiwani Zanzibar, Rashid Ali, Wasafi News.